Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye exclusive interview ambazo mimi na uhakika huwa tunafanya kwa ajili ya kupata wale celebrities, lakini pia watu ambao wanakuwa kwenye taifa ama niweze kusema wanakuwa kioo cha jamii kwa ajili ya kuweza kuinspire wengine kufanya vitu vizuri. So uko nami Kivumbi maarufu, niko hapa maeneo fulani hivi nitakujuza, lakini niko na mtu fulani pia kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mengi sana ya kiburudani. Yeye ni producer. Ngoja nizungumze naye pia ili tuweze kujua ni nani na inakuwaje. Mambo vipi?
Fresh fresh bro.
Inakuwaje bro?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Yaani nilivyokuwa nakusikia nilikuwa najua bonge moja la mtu, kumbe ni jamaa mmoja tu. Hebu tujitambulishe kwa faida ya wale wasiokujua. Mimi naweza nikawa nakujua vizuri, wengine hawakufahamu vizuri. Wewe ni nani hasa?
Mi ni producer ambaye nafahamika sana kwa nyimbo nyingi za Singeli, lakini pia ni producer ambaye nafanya muziki tofauti tofauti.
Okay.
Lakini nafasi imetupeleka huko kwenye muziki wa Singeli na watu wametufahamu huko pia.
Okay. Wewe tunakufahamu kama nani?
J Stereo.
J Stereo. Ndio ile J Stereo? Kumbe ndio wewe.
Bwana.
Bana, huyu ndo J Stereo ambaye ana watu wengi sana ameshawafanyia kazi zao, na moja kati ya wasanii ambao wako kwenye lebo hii mimi naifahamu kama Vinondo. Wapo hapa Vinondo ni Tamimu wa Kupetipeti, na tumemfahamu hivi karibuni amekuwa akipiga show kali sana ambazo na za Singeli. Kwa hiyo wakina Makabila na watu wengine J Stereo ameshawahi kufanya kazi nao. Hebu tuzungumze kazi hii pia, wewe kama kijana umeanza lini hasa, na tufahamu labda historia yako tu kidogo kabla tujaingia ndani zaidi.
Mi muziki nimeanza kanisani. Nakumbuka 2007 nilikuwa naimba kwaya kanisa fulani la Anglican. Kipindi hicho Bagamoyo nyumbani. Nikafanya fanya sanaa, nikaimba kwaya, nilikuwa napiga piga kinanda kipindi fulani. Nikaja nikapelekwa boarding. Wakati napelekwa boarding nikasoma kidato cha kwanza, nikarudi tena shule za day hizi. Baada ya kusoma shule za day nikakutana na watu ambao wanafanya muziki. Kipindi hicho mimi nilikuwa naimba. Nafanya muziki. Sasa katika kufanya muziki kuna mwanangu akawa anagusa. Yaani sio anajua ila anagusa.
Anagusa.
Sasa nikaona kumbe unaweza ukawa unaimba lakini unafanya mwenyewe na ukajirekodia nyumbani. Basi nikaanza mimi kufocus, nikawa naenda studio tofauti tofauti, nikifika naongea, bwana mimi brother naomba unifundishe na nini. So na maproducer kipindi hicho. Ndio mnavyo bali njoo saa 3, ifika saa 3 na unakaa nje mpaka saa 9. Lakini nikawa najifunza, kilichonisaidia ujue nilikuwa mama alikuwa ana support sana harakati. Kwa hiyo kipindi anavyoona mwanangu anafanya kitu fulani akaamua nichukulie PC na nini na vitu fulani fulani ambavyo nilikuwa naanzia. Basi safari yangu ikaanzia hapo, nikawa nafanya na nini. Hivyo nikafanya mpaka nakuja kukutana na Tamimu nafanya hivyo, yani mpaka leo nimekuwa J Stereo.
Okay. Record label uliopo wewe inaitwa Vinondo, sio? Na hii uko wewe ndio umeianzisha au wewe upo kama producer? Ufanyaji kazi wenu ukoje?
Mimi nipo kama producer. Nipo kwenye lebo ambayo ni ya Tamimu. Tamimu kidogo alichokipata akaona ngoja akiweke vijana wengine ambao tuna kipaji na nini atushike na tusimame tufanye kazi nyingine. Kwa hiyo mimi sio kama nimeanzisha Vinondo, mimi Vinondo nimeikuta na nimechukuliwa nikaambiwa mdogo kaa hapa fanya kazi na maisha mengine yasogee.
Na una nyimbo ngapi hadi sasa hivi ambazo umeshaziproduce za tofauti na Tamimu hasa ambazo tunazisikia ila hatujui kama ni wewe?
Bro, nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Yaani ambazo zimetoka, hazijatoka, yani ni nyingi. Na kama zilizokuwepo mtaani ni nyingi ambazo ningesema nizitaje, nyingine zikawa nimeziruka nikaziacha.
Okay.
Lakini tufahamu tumefanya ngoma nyingi sana mtaani.
Na maproducer mnaonekanaga nyinyi ni kama makameramani. Yaani wanaonekana wengine, kazi kubwa wanafanya wengine, afu nyinyi hamuonekani kabisa. Unadhani ile shida ni nini hasa? Ni kutokana na mfumo wenyewe ulivyo au huwa hampendi tu kuonekana kwamba bwana mimi sitaki nionekane, na au nikitajwa tu inatosha?
Hiyo inatokana na hulka ya mtu.
Kuonekana si fursa bwana.
Hiyo ilikuwa kama mimi bro. Mimi naweza nikafanya ngoma labda hata mimi mfano tuseme labda Kideo, nimefanya Kideo. Kideo ni location, nimekaa namwambia hata mbona tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini sikuwa na mood ya kusema nionekane niuze na nini. Hapana, kwa sababu brother kama unafanya unafanya tu. Yani sio kwamba ukionekana kwenye chupa pale unang'aa ndo uwezo unakuwa mkubwa, hapana. Mimi naamini sana kwa ninachokifanya na jina langu linanitosheleza kuniaminisha kwa watu pia kuliko nilikuwa nimeweka. Sawa, itafikia hatua nitasema nijiweke ndo mimi. Lakini mimi siaminigi sana kuuza sura na vitu kama hivyo. Mimi naamini sana kufanya kwanza, afu mengine yanakuja baadaye.
Singeli ni mziki wa kiuni sana, jinsi unavyochukulika kwa wengine. Labda sasa hivi ndio umeanza kuonekana kama ni mziki serious ambao tunaona hata wanasiasa sasa wanatumia kwenye kampeni zao na wanaona mafansi wao ni wakubwa sana. Pengine wewe hili ushawahi kuplani kubadilisha aina ya muziki unaofanya kutengeneza, au unahisi unaweza ukawa una mchango gani ili labda kama kuna mabadiliko ya kuingizia vionjo kwa mziki huu, kama siku ikitokea ukafa una kitu kingine cha kufanya?
Kitu ambacho wafahamu watu ni kwamba J Stereo hafanyi singeli tu. Yaani labda niambie mimi kabla yote nilikuwa nafanya gospel. Unajua mimi hadi sasa hivi ukinipa msanii wa gospel nagonga gospel fresh. Yaani mtu ambaye nafanya mziki tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia mwanzo, nafasi imenipeleka huku. Yaani kabla ya kuwa nafanya singeli nafanya bongo flava. Na hadi sasa hivi nafanya bongo flava na project ya bongo flava nyingi ambazo wakati ukifika zitasogea. Lakini mimi sifanyi singeli tu kwamba eti singeli ikifa nitashindwa kufanya kazi nyingine. Hapana. Mimi nafanya mziki wowote, wowote. Yeah.
Kwa hiyo nataka utuambie wewe leo tukimleta Mavoko hapa unafanya naye vizuri.
Na bonda.
Tukimleta sijui nani utafanya naye vizuri.
Kabisa la bonda.
Maproducer wakubwa kama ilivyo choyo kwa wasanii wakubwa kwa support wasanii wengine wadogo, na maproducer nao huwa mnabaniana hivyo hivyo.
Da, bwana. Sitaki kuiongelea sana lakini na pia inategemea na mtu. Unajua bro, mimi wapo ambao nishawafuata na wakanitolea nje, lakini wapo pia nimewafuata.
Wataje tu kama ikiwezekana, hata wawili tu, kwani sasa hivi kwani kuna nongwa basi? Wewe si tayari ushakuwa na mambo yako? Nani uliwahi kumfuata akamwambia bwana mimi
Bro, mimi naogopaga sana hivyo vitu. Yaani sipendagi kitu ambacho nakiogopaga, sipendi sana tofauti.
Wewe kumfuata Liza au nani?
Hapana, sina tofauti na Laizer. Nakumbuka
Au C9, maana C9 ndio yuko Magomeni Magomeni.
amna, nishaye kumfuataga, unajua nishaye kumtafutaga Laizer. Hakunijibu kwa ubaya, unajua kutokana sio kwamba ukiwa unajua sana ndio unakuwa unafanya vitu vikubwa au na nini, hapana. Bongo ukiwa na nafasi sana ndio unafanya vitu. Kuna kipindi Laizer alivyokuwa wa moto sana, nikamtafutaga nikamwambia, bro bwana, mimi na appreciate sana kazi zako bwana. Nahitaji nifanye kitu na wewe bwana bro. Akawa ananizungusha, unajua kwenye subiri subiri nini nyingi. So akaniambia, mdogo wangu sasa hivi nina project nyingi sana. Yaani nikisema nikae chini tufanye kitu, da nitakuwa nakuongopea. Nikamwambia mimi brother, hata ukinipa dakika au siku moja katika wiki, akaniambia hata siku yenyewe siwezi kuona, labda upate dakika 5 katika wiki. Yaani tuchague siku gani unakuja unajifunza hata dakika 5 unaondoka.
Dakika 5.
Dakika 5. Nikamwambia
Yaani kwamba dakika 1 2 3 4 5 zimeisha.
ya dakika 1 2 3 4 5. Lakini pia ikashindikana. Yaani nikawa hiyo dakika 5 mbona naililia, ikawa bado sometimes una
Ikashindikana. Lakini tofauti na huyo ambaye uliwahi kumfuata akakuzingua tena au ikawa mieyusho mingi, kuna mwingine labda uliwahi katika harakati mpaka hapa alipofikia?
hapo hapo yani bro kina Moko, yaani watu ambao unaenda hadi pale wewe unaongea nao fresh, ukifika pale wanakuletea itikadi fulani ambazo tofauti, ambao kisanaa sio kitu kizuri. Yako
Ila maproducer nyinyi ni wachawi sana, mnaroga sana ni kwenye ngoma zenu. Yaani hilo nishasikia mara nyingi nyingi sana kwamba bwana hawa chizi hawa kabla ya kutoa mikono wakishaona hivyo wanakwenda kule sana na vitu kama hivyo. Kweli si kweli?
mi brother naamini kwenye wakati sana kuliko kufanya kitu kingine tofauti. Namwamini Mwenyezi Mungu, naamini na wakati. Unajua kama wakati wako ukiwa sahihi inakuwa tu yani bro, hata ufanyeje, kwa sababu ukienda kuloga pia naomba Mwenyezi Mungu. Sasa nini nisimombe tu Mwenyezi Mwenyezi Mungu, yani kama kabisa, yani kipaja naomba Mwenyezi Mungu.
Ukiroga naomba? Wewe acha kutania wewe.
Sasa nini nikaroge wakati pia mimi mwenyewe namwamini Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye wakati, kama Mwenyezi Mungu asema wakati huu utakuwa sahihi, basi na mimi nitakachokifanya kitakwenda tu.
Kuna ngoma yoyote ya siasa ambazo umezitengeneza kwenye kampeni hii tuliona pia Tamimu alipanda vitu kama hivyo na mambo mengine. Ushiriki wako upo pia pale?
Nimefanya ngoma ya Tamimu, nimefanya ngoma ya Dakota, nimefanya ngoma Mema. Nimefanya ngoma nyingi za hapa katikati nimefanya ngoma nyingi.
Za vyama vyama.
Sipungue kama ngoma 5 nimefanya.
Okay. Na wewe kwa sasa hivi ukiangalia kwa miaka mitatu nyuma uliokuwepo na sasa hivi, pengine kuna mafanikio yoyote kwenye uproducer na wale wanaotaka kuwa kama wewe, unadhani uproducer unalipa kiasi hicho cha kwamba naweza nikaendesha maisha yangu?
Muhimu unajua ukijielewa tu bro. Unajua wasanii wana kawaida moja. Kama mimi na formula yangu ambayo nimejiwekea kwenye producer wangu. Yaani msanii ana kitu jaribu, yani anajaribu. Anajaribu kufanya kitu. Kwa mfano anaweza msanii akaja akwambia, brother nataka nifanye kitu na wewe na kitu fulani. Wewe kwa sababu mimi najaribu, ngoja nisaidie. Unajua ngoja nifanye. Lakini msanii ana kawaida moja. Anaweza akaja kwako akwambia na kiasi fulani cha fedha nataka nifanye.
Ambao wewe ufanye kwa bei hiyo. Ukaona baridi, ngoja nifanye naye, si brother bwana, na support harakati. Lakini akitoka akuzungumzii kwamba dada nimeenda kwa Jay bwana akanisaidia bwana, asemi hivyo. Anachokiongea atasema ah, Vinondo. Mimi pale mimi mwenyewe ngitoaga kiasi kadhaa tu mimi nafanywa kazi pale. Ha, wewe umeona shilingi ngapi? Nimetoa kiasi kadhaa. Ah. Mimi pale nimetoa kiasi kadhaa. Yaani anaaminisha watu kwamba kwa kiasi fulani Jay anafanya kazi. Kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo sababu tuishi kwenye misimamo migumu ili tuweze kwenda kufanya kazi zinazo.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambazo mnazo kwenye kazi zenu, maana yake watu unamfanyia fair, yeye anaenda kusema mimi nimefanya kule kwa 20 tu, kwa hiyo hata ukienda ukiwa na 20 fresh.
Baridi, baridi kabisa, unafanya kwa bei fulani unafanya kabisa. Kabisa. Na nikisema kwamba mafanikio gani nimeyapata? Bro. Yaani mengine siwezi kuyamaliza, lakini kikubwa ni kwamba kabla ya kuwa Vinondo au kabla ya kuanza kufanya kujulikana, sawa, mimi nilikuwa naitwa Jaymondi.
Jaymondi.
Yaani kabla ya
Jaymondi huyu kama wewe.
miaka mitatu nyuma nilikuwa naitwa Jaymondi.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema mafanikio moja kubwa ni kuaminisha watu kwamba kuna producer anaitwa J Stereo. Hiyo ni moja ya mafanikio kwa sababu unajua sanaa bwana, jina ndo linakupa 200 200. Kwa hiyo moja ya mafanikio makubwa niliyopata ni kwa watu kufahamu kwamba kuna mtu anaitwa J Stereo na anapatikana wapi, na anakuja anaweza kupata 200 200 na mambo mengine yanaendelea.
Okay. Na umesha kwa namna ambavyo Tamimu anafanya muziki kwa sasa, pengine kuna collaboration yoyote kutoka nje au kwa msanii mkubwa tunategemea kutoka kwenu au kutoka kwako, maana yake wewe ndo mpishi. Kuna chochote tutegemee kikubwa zaidi, project ambayo pengine itatushangaza?
Cha kwanza, kitu ambacho nafahamu kuhusu sisi ni watu ambao ngoma zinakuwa zinawahitaji watu. Kwa mfano ukuta unafanya ngoma inamhitaji Whozu, inamhitaji Amber Lulu, sio inamhitaji Aba nani. Kwa hiyo sisi tukifanya ngoma wakati tunatoka kuwafuata tu DM, bro bwana kuna kitu tutafanya. Kwa hiyo katika watu watano akitujibu watatu tunafanya. Kwa hiyo tuna project nyingi za Bongo Flava ziko ndani. Nafikiri mwezi huu mwezi unaofuata tukaachia project yote kati ya hizo tulizozifanya. Na nafikiri itakuwa hivyo kwa sababu tumeshafanya na kila kitu, yani kila kitu kiko sawa. Tunasikiliza tu uongozi na vitu vingine.
Mara nyingi ma producer mko kama mafundi nguo, maana yake njoo kesho njoo kesho, alafu mwisho wa siku kesi zinafika mbali sana. Wewe hujawahi kwenda polisi kwa ajili ya kesi kama hizo kwamba bwana ngoma yangu hataki kunipa, mimi nimempa hela, mambo ya hivi ikawa mengi?
Brother, mimi cha kwanza najali sana kazi ya mtu, lakini pia najali sana pesa yake. Unajua bro, mtu anakuja hujui pesa yake kaipata wapi. Umeona, lakini anakuja. Unajue anaitoa pesa mara nyingi ni underground. Yaani mwanangu, katika watu ambao unafanya nao kazi bro, wanaotoaga pesa ni underground. Yaani usitegemea akaja mtu mwenye jina lake akakupa pesa ambayo unaweza kufanya mambo yako. Lakini underground akishaamini kwamba je kafanya na Tamimu bwana, je producer Tamimu bwana, je kafanya na fulani bwana. Unajua zile. Da, ina maana nikifanya naweza nikasogea kwa sababu sana mimi mbona za wakubwa zinasogea na jina lake lipo.
Unasogea.
Kwa hiyo maskini anajichanga, unajua yake kapata kabeba mkaa, hujui, kafanya hivi hujui, kakaba, hujui chochote. Anakuja anakupa pesa yake. Anakupa pesa yake akiamini kazi yake ataipata na atafanya mambo yake mengine. Lakini unapokea kazi yake alafu unaanza kuwa mtu wa kumzunguka, kumzunguka. Da bro, mimi naiogopa sana hiyo laana. Kwa hiyo unajaribu kufanya kazi kwa wakati na kuwapatia kazi kwa wakati pia.
Msanii gani akija kwako hata kama ana milioni hutaki kufanya naye?
Sijafikia huo adui.
Kwani ni uadui? Si kwamba bwana mimi voko zake sizielewi. Tufanye basi haya Harmorapa huyu hapa.
Ah, Harmorapa. Unajua bro, si maslahi bro, tunafanya kazi.
Kwa hiyo utafanya kwa hiyo gani?
Unajua muhimu ikoje? Mimi bro ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja.
Yupo ambaye unamwangalia kwamba huyu.
Yaani mtu kama hajui mimi sifanyi naye kazi, yani bro. Kama hajui mimi siwezi kufanya naye kazi kwa sababu inanishusha mimi, career yangu, inashusha na Vinondo nzima.
Sasa wewe unajua wote wanaofanya wote kwa mfano.
Wapo wanaozingua. Wapo wanaozingua.
Kwa mfano.
Ah, sipendagi kuweka mambo sana nili, lakini wapo wanaozingua.
Kwa mfano.
Unajua mimi producer bwana brother.
Kwa hiyo hutaki kutaja. Ila wapo wana
Sasa kuweka sana mambo. Ila wapo wanaozingua bro. Wapo wanaozingua. Unajua si mimi bro ni mtu ambaye nishaye kufuatwa na msanii, mtu ananipa pesa. Yaani nishaye kufuatwa. Kuna msanii tulitoleaga ngoma nakumbuka. Na kabla tujaanza kuwa na utofauti nao sana. Kwa tunamchulia sana ngoma. Sasa kuna siku nakumbuka kuna ngoma tulikuwa tunataka tumpe. Akasema ngoma haishi, ngoma sio hii, unajua? Tukamwambia haya sawa. Kuna mtu akaja anaitwa Shibiravu, tukampa ile kazi.
Sibila mnamjua?
Unajipitisha ile. Tukampa. Lakini huyo mtu alikuwa anaitaka ile ngoma mwanzo alivyoona, ii mbona ngoma isharekodiwa afu mbona kali.
Si Makabila?
Ah, sawa Makabila.
Nani? Makabila, mimi nafahamu Makabila au nani?
Ah bro, sio Makabila bwana. Sio Makabila.
Nani Makabila?
Unajua? Basi alipokusikia ile ngoma, hii ngoma kali, unajua? Sasa yeye alikuja meneja yake nakumbuka, akatutoa nje pale. Time akawa anaongea na meneja yake, tushamshuhudia ngoma, kuna malipo fulani ikabidi apewe. Akamuita kwenye gari. Alipomuita kwenye gari akaona mimi labda naweza, unajua bwana, anaamini kwamba kutumia ukubwa wake anaweza mimi nikaa natetemeka fulani.
Kwani ni nani?
Ah, nitakwambia
Kumtaja ni sawa tu, kwani si kwamba alinifanya ngoma ikawa kidogo akahisi kama sio sawa, lakini baadaye imekuja kuwa kubwa.
sawa sawa, lakini ngoja sasa nimalizie bro.
Nani?
Unajua basi akanivuta pembeni akaniambia, "Ah, mdogo wangu, sikia, chukua simu na USB, kakopi. Kakopi ile ngoma niweke." Akawa ananishikisha mpunga. Unajua? Sasa akawa ananipanga, unajua na birthday yangu. Fulani anakukubali sana huko, kwa vipi tuingie? Yaani ilikuwa gia kunipa ngoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku, kila siku kwenye muziki.
Ni nani huyo? Alikuwa nani?
Ah, bwana huyo bwana mtu mmoja. Bwaxi bwana bro.
Alikuwa Bwax.
Bwaxi. Ni mtu ambaye tuna utofauti naye kwa vitu vingi vingi sana, unajua.
Afu hii story mtazamaji naifahamu vizuri sana, naweza kusema na nilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo lazima ningevizungumzia. Bwaxi, Dulla Makabila, sidhani na nani, sina uhakika sana, lakini kati ya hao watu wawili wanawaonea sana hao. Mara utasikia wamekopi ngoma za Tamimu, imekuwaje? Producer ni wewe, inakuwaje wakati mwingine wanaiba vesi wanapeleka huku, wewe ina maana unakuwa huyafahamu?
Unajua brother, nafikia hatua inabidi uache sifa nyingine ziende kwa sababu wanaotangaza inawezekana wakawa wengi kuliko unajisafisha. Yaani wanaokuona kuchafua wanakuwa wengi zaidi kuliko unajisafisha. Mimi naamini, naambia Tamimu, sometimes hatuwezi kusimama tukawaaminisha watu kitu ambacho hawezi kukiamini. Yaani leo mimi nikisema muone ngoma fulani ile ya kwangu, kuna watu ambao hawajawahi kuisikia, wanahisi kwamba atafuta kiki tu huyo. Unajua? Kama unaomba tuvipandaga oma, Tamimu aliongea, sio kama alipanga toka nyumbani aongee, aliongea pale kwa sababu ilimtouch. Yaani anaona inawezekana hapa ndio ikawa sehemu yangu ya kufikisha kitu kikaenda na watu wakafahamu. Kwa sababu nishaongea sana huku lakini watu wanaona mimi tofauti. Ngoja niongee hapa labda kuna watu watanisikia na naweza nikafanyika kitu fulani tofauti. Kwa sababu sisi nimekuwa na watu ambao tuna ngoma nyingi sana bro, nyingi sana. Na Tamimu ni mtu ambaye hawezi kuzuia vibe. Yaani akiwa kwenye show sometimes unakuta anaimba kitu ambacho hakijatoka. Tunapigana naye sana kelele lakini unajua vibe bwana, mtu anaimba kitu ambacho hakijatoka. Na mwingine akiwa amekisikia pale anakifanya cha kwake na kinaenda. Ukiangalia wewe hujakuwa hujatoa, watu wanaamini moja kwa moja ni cha kwake.
Unaonekana kama wewe ndio umekopi.
Lakini sisi bro ni watu ambao tunaishi na maumivu mengi na tunakuwa tunakausha. Hatuongei kwa sababu tunaamini itafikia wakati na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo tunaacha tu mambo mengine yaende, lakini watu ambao tunaonewa na nini, yani hivyo.
Swali la mwisho kabisa ambalo naweza nikakuuliza J Stereo ni kwamba nyinyi ndo kwa taarifa nilizonazo za ndani za chini chini sana, wakati mwingine unajua msanii ili atulie lazima aoe. Kwa nini hamumshauri Tamimu aoe?
Kila kitu mipango brother.
Mipango wapi nyinyi? Mipango wapi tayari?
Alafu kuoa inakuwa sio kwamba umepata tu mwanamke unaoa. Wanawake sahihi. Unaweza ukamwoa mwanamke hapo kashika bigi aje kazini, unasema, bigi vipi bwana, tuna session leo mbona sikuoni? Je, subiri bwana nakuja.
Ila.
Sababu kuna watu ambao wanakujua mwanamke ukiwa maarufu inabidi uwe na mwanamke ambaye anaufahamu umaarufu wako. Ukiwa na mwanamke ambaye anauchukulia tofauti tayari ni tatizo, kwa sababu atakuta meseji, atakuta hivi, atakuta hivi. Akiwa anauchukulia tofauti tayari ni tatizo. Stress na nini, kwa sababu time ni mtu ambaye kufanya kazi nyingi, nishamzoea hivyo. Anza kupiga simu sasa, waje, una kazi gani sasa? Sina kazi, lala. Really kashanipiga hivyo mara tatu, ananiambia una kazi gani sasa? Sina kazi, lala. Kwa sababu usiku tuna kazi.
Okay.
Na kwa tukija usiku tunafumua ngoma mbili.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye si sahihi tayari, bro ni tatizo, tatizo.
Kwa tatizo. Mara nyingi ngoma zikiwa nzuri sana za watoto wa kike huwa vocal na ili ingie vizuri zaidi mnawakeshesha sana usiku maproducer. Ukweli sio ukweli?
Sijajua kwa wenzangu bro.
Wewe ushapata wasanii wa kike wanakesha sana usiku, yani kwamba ngoma zao sauti zao ni nzuri zaidi usiku zaidi, mnakesha sana.
Sana, sana. Amna, ila kikubwa kikoje? Ukifanya vocal usiku, ukifanya na mchana ni tofauti bro.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, nilikuwa nikizungumza na producer J Stereo Singeli hapa ndo nyumbani, na bahati mbaya tu kama vipi atatuonesha mikono yake kidogo ili tuweze kujua kile ambacho kinafanyika. Tupige ngoma mpya kwa sababu tunajua watu wapo kwa jicho lipo kwenye screen sasa kwa ajili ya kuangalia vitu vipya. Ila kikubwa ni kwamba moja kati ya vijana ambao Wanafanya vizuri sasa hivi kwenye gemu ya muziki wa Singeli, na moja kati ya wapishi wazuri sasa hivi Tanzania ni J Stereo, na nimezungumza naye vitu vingi kama umeweza kumsikia pia mtoto wa Bagamoyo hapo, sio mbali sana, lakini ni moja kati ya sasa hivi inakuwa kama icon hivi kwa Tanzania kwamba mambo yamekuwa mazuri zaidi kwenye gemu ya muziki wa Singeli. Mimi naitwa Kivumbi maarufu. Asante pia kwa Eric Santro ambaye director yes nyuma ya kamera ameweza kusababisha vizuri sana, lakini pia nishukuru crew nzima ambayo inatufanya kwamba tunazidi kukufikishia kile ambacho kinakuwa kinastahili zaidi. Endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Kwa wakati mwingine, bye bye.
Yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.